ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha watoto, yani ulimwengu wa watoto. Leo tunayo mada ya kusisimua sana, mchezo wa quiz ya Kiislamu. Tutajifunza kuhusu dini yetu kwa njia ya maswali, burudani na furaha tele.
Lakini kabla tujaanza, tungependa kuwaomba watoto na wazazi wote, tafadhali msisahau kusubscribe, like na share channel yetu ya ISTIQAMA Swahili TV ili muendelee kupata vipindi vyetu vyenye mafunzo na faida kemkem.
Naam, usipitwe na vipindi vyetu vya maarifa, burudani na malezi bora kwa watoto wenu. Karibuni tuanze quiz yetu ya leo. Hebu tuone nani atajibu maswali vizuri zaidi.
Tutakuwa na raundi mbili. Raundi ya kwanza, kila kundi litachagua swali na kulijibu. Raundi ya pili ni maswali ya chapuchapu. Atasimama mmoja katika kundi na kuulizwa maswali ambayo atatakiwa kujibu bila kufikiria.
Tunaomba ushirikiano na tabasamu. Mchezo huu ni wa kujifunza na kufurahia pamoja. Kabla hatujaanza kipindi chetu cha leo, tunaomba wageni wajitambulishe.
Tunaanza na upande wa kulia.
Kwa jina naitwa Majid Yahya Hassan, nasoma Madrasatur Rahman iliyopo Kijichi.
Kwa jina naitwa Muslim Rajab Bakari, nasoma Madrasatur Rahman iliyopo Kijichi.
Kwa jina naitwa Yasir Kali Yahya, natokea Madrasatur Rahman iliyopo Kijichi.
Kwa jina naitwa Aisha Aziz Bakar, nasoma Madrasatur Rahman iliyopo Kijichi.
Kwa jina naitwa Zahra Baraka Makame, nasoma Madrasatur Rahman iliyokuwepo Kijichi.
Kwa jina naitwa Manal Saidi Ali, nasoma Madrasatur Rahman iliyopo Kijichi.
Sasa tunaomba kundi la kwanza lichague swali.
Swali la kwanza.
Swali la kwanza.
Nani ni mtumwa wa mwisho aliyetumwa na Allah? Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii Ibrahim, Nabii Muhammad.
Mtume wa mwisho aliotumwa na Allah ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah, mashallah, amelipata swali.
Tunaomba kundi la pili liendelee kuchagua swali.
La pili.
Amechagua swali la namba 2. Swali hilo linasema, swala ya mwisho kati ya swala tano ni ipi? Magharib, Aisha, Adhuhuri au Alfajiri? Manal.
Al-Isha.
Mashallah, amepatia swali vizuri.
Kundi la kwanza tunaomba mchague swali.
La sita.
La sita.
Amechagua swali la sita. Swali la sita linasema, ni siku gani ya juma ambayo Waislamu huswali swala ya jamaa msikitini mchana kwa pamoja? Swala ya Ijumaa. A. Jumamosi, B. Jumapili, C. Ijumaa, D. Alhamis. Yasir.
Ijumaa.
Mashallah, mashallah. Max zinaenda vizuri, tafadhali msije mkashindwa.
Tunaomba kundi la pili liendelee kuchagua swali. Wanawake jikazeni.
Swali la tano.
Swali la tano.
Amechagua swali la namba 5. Swali la namba 5 linasema, nini maana ya Allahu Akbar? Mungu ni mwingi wa rehma, Mungu ni mkuu sana, Mungu ni mjuzi, Mungu ni msamehevu. Zahra.
Mungu ni mkuu sana.
Mashallah, amepatia. Endeleeni hivyo hivyo, mkashindwa.
Kundi la kwanza tunaomba mchague swali.
La tatu. La tatu.
Kundi limechagua swali la tatu. Swali la tatu linasema, Qur'an tukufu ina sura ngapi? A. 99, B. 114, C. 101, D. 120. Yahya.
114.
Mashallah, mashallah, max zinaenda vizuri. Tafadhalini msije mkapitwa na wanawake, wanaume ndio watakaokushinda.
Tunaomba kundi la pili lichague swali.
Swali la nane.
Wamechagua swali la namba 8. Swali la namba 8 linasema, malaika anayefikisha wahi kwa mitume ni nani? Mikail, Israfil, Jibril, Ridwan. Aisha.
Jibril.
Mashallah, amepatia. Wanawake endeleeni hivyo hivyo, maksi zitakuja juu hivyo hivyo mpaka mtashinda.
Mashallah, mashallah, max zinaenda vizuri sasa. Tafadhalini msije mkashindwa wanaume. Max ziko sawa sawa, 30 kwa 30. Msije mkashindwa. Wanaume tuwe mbele.
Haya, sasa chagueni swali.
Swali la 10.
Wamechagua swali namba 10. Swali linasema, mtoto wa Kiislamu anatakiwa kufanya nini kabla ya kula? A. Kunywa maji. B. Kusalimia. C. Kusoma bismillah. D. Kusema amin. Yes.
Kusoma bismillah.
Mashallah, mashallah. Max nenda vizuri, tafadhalini msije mkaniangusha.
Tunaomba kundi la pili lichague swali.
Namba 9.
Jikazeni. Namba 9. Swali namba 9 linasema, dua ya kuingia msikitini huanza kwa maneno gani? Bismillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatik, subhanallah, alhamdulillah. Manali.
Allahumma ftah li abwaba rahmatik.
Mashallah, wanawake endeleeni hivyo hivyo, tuko sawa sawa mpaka sasa. Muendelee mujibu maswali vizuri ili mwashinde.
Tunaomba kundi la kwanza mchague swali.
Swali namba 8.
Namba 8 lishachaguliwa.
3.
Namba 3 lishachaguliwa.
Namba 7.
Swali namba 7.
Kundi limechagua swali namba 7. Swali namba 7 linasema, kitu gani kilishushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? A. Zabur. B. Taurat. C. Injil. D. Quran. Muslim.
Quran.
Mashallah, mashallah, mmeipata. Msije mkaniangusha.
Tunaomba kundi la pili lichague swali. Jikazeni wanawake.
Swali la 11.
Wamechagua swali la namba 11. Swali linasema, eleza kwa kifupi maana ya Uislamu. Aisha.
Uislamu ni dini ya amani ambayo inatufundisha kumtii Allah na kuishi kwa wema na haki.
Mashallah, amepatia. Mpaka sasa hivi tuna maksi sawa sawa. Tunaomba tuendelee.
Kundi la kwanza tunaomba mchague swali.
Swali la 13.
Kundi limechagua swali namba 13. Swali namba 13 linasema, kwa nini tunaswali kila siku? Kwa nini tunaswali kila siku? Muslim.
Tunaswali ili kupata thawabu na kumwomba msamaha Allah.
Mashallah, mashallah, umepata. Jikaze hivyo hivyo. Mwanaume tujikazeni. Maksi ziko sawa sawa, msije mkaniangusha.
Tunaomba kundi la pili lichague swali.
Namba 12.
Kundi limechagua swali namba 12. Swali linasema, taja nguzo tano za Uislamu. Taja nguzo tano za Uislamu. Manali.
Shahada, kuswali, kutoa zaka, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwenda Maka kwa kila mwenye uwezo.
Shahada inakusudia nini?
Kushuhudia Allah ni mkubwa.
Naomba rekebisha swali lako kidogo, jawabu lako.
Kushuhudia. Dakika zinaenda hizo.
Kushuhudia Allah ni mkubwa sana.
Amekosa.
Bado hujaweza.
Dakika zinakwenda mama, jikaze.
Kushuhudia Allah ni Mungu wa dunia.
Kundi kuna chansi mbili, nani anaweza kumsaidia? Aisha.
Kushuhudia kuwa hakuna mola isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake, ni mjumbe wake.
Sawa, amepatia. Wanawake endeleeni hivyo hivyo kujikaza. Ilikuwa bado kidogo tu mshindwe, lakini angalau mmepata mwenzenu kusaidia.
Kundi la kwanza tunaomba mchague swali.
14.
Kundi limechagua swali namba 14. Swali linasema, ni sifa gani nzuri mtoto wa Kiislamu anapaswa kuwa nazo nyumbani na shule? Ni sifa gani nzuri mtoto wa Kiislamu anapaswa kuwa nazo nyumbani na shule? Majid.
Kuwa mcheshi kwa wazazi wawili na walimu, kusema ukweli, kuwa mkarimu na kusaidia wengine.
Mashallah, mashallah.
Tunaomba kundi la pili lichague swali.
15.
Wamechagua swali la namba 15. Swali la namba 15 linasema, eleza kwa kiufupi maana ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Eleza kwa kiufupi Maana ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Aisha.
Kufunga mwezi wa Ramadhani ni kujizuia kula, kunywa na kutofanya mambo mabaya kuanzia alfajiri ya kweli hadi kuzama kwa jua.
Mashallah, amepatia. Wanawake jikazeni hivyo hivyo.
Tunaomba kundi la kwanza lichague swali.
16.
16.
Wamechagua swali namba 16. Swali linasema, taja majina ya sala tano na wakati wake. Taja majina ya sala tano na wakati wake.
Alfajir, asubuhi, azuhur, mchana, alasir, alasiri, almaghrib, jioni baada ya macheo, alisha, usiku.
Mashallah, mashallah. Jikaze hivyo, jikazeni wanaume, jikazeni
Tunaomba kundi la pili lichague swali.
17.
kwa mpangilio.
Wamechagua swali la namba 17. Swali linasema, kwa nini tunamtii na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini tunamtii na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jikazeni, jikazeni mama. Manal
Tunamtii na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu na alikuwa mwenye tabia njema sana na alitufundisha dini yetu.
sallallahu alaihi wasallam. Mashallah, amepatia. Wanawake endeleeni hivyo hivyo kujikaza, msije mkashindwa na wanaume. Nyie ndo akina mama.
Tunaomba kundi la kwanza mchague swali. Kundi limechagua nambari 19. Swali namba 19. Swali linasema, ni ipi dua ya kutoka chooni? Soma kwa Kiarabu na tafsiri. Ni ipi dua ya kutoka chooni? Soma kwa Kiarabu na tafsiri. Majid.
Mufranaka, na kuomba msamaha ewe Mola.
Mashallah, mashallah. Aya inasema arrijalu qawwamuna ala nisa. Kwa hiyo tujikazeni wanaume, msije mkaniangusha.
Tunaomba kundi la pili lichague swali.
Swali la 20.
Swali la 20. Swali linasema, soma dua ya kulala na ya kuamka kwa Kiarabu na tafsiri yake. Soma dua ya kulala na ya kuamka kwa Kiarabu na tafsiri zake. Manal,
Dua ya kulala. Bismika Allahumma amutu wa ahya. E Mola najikinga, e Mola nalala na naamka. Dua ya kuamka. Ghufranak alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilaihi nushur. Mola ambaye ametufufua baada ya kutufisha kwake tutarujia.
kuna kitu umekiruka.
Mola ambaye Allah ambaye
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufisha baada ya ametufufua baada ya kutufisha kwake tutarujia.
Mashallah, umepatia. Sasa tumemaliza raundi ya kwanza, tunaenda raundi ya pili. Raundi ya pili inahusu kuhusu maswali ya chapchap, yaani unajibu ndio au hapana. Tunaanza na kundi la pili. Yoyote anajiweza ananyuka. Zahra. Je, Waislamu wanaswali mara tatu kwa siku?
Hapana.
Je, Qur'ani ina sura 114?
Ndiyo.
Je, mtume wa mwisho ni Nabii Isa?
Hapana.
Je, tunafunga Ramadhani kwa siku 30 au zaidi?
Hapana.
Je, malaika hawana mabawa?
Hapana.
Mashallah, umepatia zote, jitahidi ushinde.
Tumemaliza raundi ya kwanza, tunaenda raundi ya pili. Raundi ya lala salama, yaani maswali ya chapchapu, unajibu ndio au hapana. Tunaomba katika kundi achague mmoja. Muslim. Mashallah. Je, mtoto wa Kiislamu anatakiwa kuwa na adabu?
Ndiyo.
Je, swala dhuhuri husaliwa usiku?
Hapana.
Je, Allah anake na watoto?
Hapana.
Je, kusema uongo ni dhambi?
Ndiyo.
Je, tunasoma dua kabla ya kula?
Ndiyo.
Mashallah, amepata maswali yote. Sasa tumemaliza maswali yetu ya leo. Kwa kweli tuko sawasawa sote. Wanaume kuna maksi 115, wanawake kuna maksi 115. Sasa tumekaa hapa tumeshauriana, kuna maswali mengine ya ziada yatatokea. Mimi nitawauliza wanawake swali na mwenzangu hapa atauliza wanaume swali. Sasa tunaanza maswali yetu.
Swali linasema hivi: taja jina kamili la mwalimu mkuu wa madrasa yako. Taja jina kamili la mwalimu mkuu wa madrasa yako.
Mashallah.
Dakika zinaenda, ni nusu dakika tu.
Shashiba.
Muda umeisha.
Sasa naanza kuuliza swali kwa wanawake. Taja jina kamili la mwalimu msaidizi wa mwalimu mkuu wa madrasa yako. Taja jina kamili la mwalimu msaidizi wa mwalimu mkuu wa madrasa yako.
Kawia. Inua mkono.
Aisha,
Yahya Hassan.
dakika zimeisha, lakini amepatia bado jina moja tu amalize. Bado jina, kwa hiyo utapata maksi nusu. Na kwa upande wanawake ndio wameshinda.
Nusu.
Hata moja hamjataja. Au wametaja majina mawili.
Nyie hata hamjasema Sheikh Sudi.
Sasa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa kweli wanawake wameshinda. Wanawake wametaja angalau majina mawili ya mwalimu msaidizi, lakini kwa wanaume hata jina moja hawakutaja. Kwa hiyo wanawake wamepata maksi nusu, na kwa kweli wamewashinda wanaume. Wanawake wao ndio wameshinda katika kipindi chetu cha leo.
Kwa swali lilowauliza, jina la mwalimu mkuu wa chuo chenu ni Suud bin Hussein bin Said.
Na kwa swali niliwauliza nyinyi wanawake ni Yahya bin Hassan bin Hamud. Yahya bin Hassan bin Hamud. Subhanallah, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa kweli tumefurahi sana, tulicheza, tumejifunza na tumeona watoto wetu wakiwa mahiri katika kujibu maswali ya Kiislamu.
Naam, hongereni sana washiriki pamoja na watazamaji wetu wa nyumbani. Natumai mmejifunza jambo jipya na mmefurahia pamoja nasi.
Lakini kabla tujamaliza kabisa, tumewakumbusha tena kusubscribe, like na share channel yetu ya ISTIQAMA Swahili TV ili kila mtoto na mzazi apate fursa ya kunufaika na vipindi vyetu vya elimu na malezi bora.
Tukutane tena wiki ijayo katika Ulimwengu wa Watoto, kipindi maalumu kwa ajili ya kukuza maarifa, maadili na imani ya mtoto wa Kiislamu. Ulikuwa nami Rahma binti Salim bin Nasir Ar-Ramadhaniya pamoja na mwenzangu
Abdulsamad bin Zubair bin Baruk Tawania. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.